Jina langu naitwa Hope, jina ambalo naweza kusema linaendana na mimi karibia kila kitu, jina ambalo linanifanya nishindwe hata kulala usingizi bila kufikiria nyumba yangu, namaanisha familia yangu. Familia yangu ambayo ni mama na mdogo wangu wa kiume ambao wote wanaishi kwa kunitegemea mimi. Sijawahi kujisikia vibaya kwa kuwa kinara wa familia yangu. Hii huwa inanipa nguvu, huwa inanijenga, hii huwa inanipa tumaini la kuinuka tena, kuona mbele na kupambana ama kupambania maisha yangu kwa nguvu sana, kwa sababu ninajua ninao watu nyuma yangu ambao hawali bila mimi kuamka, hawaendi shule bila mimi kupambana, hakuna kwenda hospitali kununua dawa wala chochote bila tumaini lao kufanya kazi. Hii inanifanya nijione ninatumia vizuri nguvu na uwepo wangu hapa duniani. Kitu kizuri ni kuwa mbali na haya yote, tangu baba kufariki, mama yetu alitulea vizuri, alituweka karibu na Mungu, tunampenda Mungu, tunamtumaini Mungu. Ndiyo maana pamoja na yote hayo bado tunapambana na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na hatukati tamaa. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini mimi ndio nifanye majukumu yote haya na mama yangu yupo? Ni kweli, lakini mama yangu kwa muda hana uwezo wowote ule, anaumwa sana, ni mtu wa kitandani, hawezi kufanya lolote zaidi ya kuzungumza tu. Amepooza, hana tena nguvu. Wanaouguza watakuwa wananielewa. Ni mama yangu huyu, ni kila kitu kwangu. Anajua namna inaumiza kumuona nguzo ya familia, mama ambaye mlitakiwa kuwa mnasaidiana hapa na pale, hili na lile, hawezi tena, amelala tu kitandani. Siwezi kusema mara ngapi nimelia na Mungu, nimelia peke yangu, nimeumia kumshuhudia mama yangu akifanya kila kitu, kila kitu kitandani. Inauma sana. Nitafanya nini? Na mimi ndio dada mkubwa, mdogo wangu bado mdogo na anatakiwa kusoma. Sijataka kumwacha awe kijana wa mtaani na mimi nipo. Ndio maana niliamua kubeba jukumu la kuhakikisha kidogo chetu kinafaa kwenye maisha yetu. Kwa mazingira haya sitaki hata kueleza kwetu panavyofanana, utakuwa umeshapata picha kamili. Basi hayo ndio maisha yangu na mama yangu pamoja na mdogo wangu. Nilikuwa nina kazi nyingi sana mwanzo, na maanisha mimi sichagui kazi yoyote kwangu, twende kufua, twende kufanya usafi, nafanya kukaa na mtoto, yoyote tu, ili mradi kazi. Kwa wakati huu sasa nilikuwa nimepata meza sokoni, ingawa sio ya kwangu kabisa, ni kama nimejiegesha tu. Mwenye meza akihitaji ataendelea na meza yake na mimi nitaendelea na mishe zangu. Ndiyo maisha yetu ya kubebana tukikwama, hata kama kuna gharama tunatakiwa kulipa. Nakumbuka sana siku hii nilichelewa kiasi kuamka, na nilipoamka niliingia chumbani kwa mama moja kwa moja. Mama yangu aliponiona alitabasamu, nilitabasamu pia. Nikasema, Mama Hope, shikamoo. Mama alitabasamu akasema, umechelewa kuamka sana leo mama wa mimi, upo salama kweli? Nilitabasamu huku nikijinyosha nyosha na kumjibu, mama yangu mzuri, nipo salama. Vipi wewe, upo salama? Mama alinitazama akajitazama na kujibu, nipo salama binti yangu, namshukuru Mungu. Nikamuuliza, mama vipi kaka mkuu? Mama alinitazama na kusema, ameenda shule. Nikashangaa na kusema, makubwa, hajaniamsha kutaka pesa leo, sio kawaida yake ujue. Mama alicheka akasema, ukiona hivyo ujue kakua kaka yako. Nikacheka nikasema, usinichekeshe mama, wa kukua atakuwa yule. Mama alitabasamu tu. Basi nilitoka na baada ya muda nilirudi na ndoo ya maji. Nilianza kumhudumia mama yangu. Kwanza pale kitandani nilihakikisha mama yangu anakuwa safi kabisa. Mama alinitazama na kusema, pole mwanangu na asante kwa kunilea. Nilitabasamu na kisha nikamwambia, wewe ni mama yangu, ninaamini tu ipo siku isiyo na jina utaamka kwenye hiki kitanda na wewe utatulea mimi na kaka yangu, si ndio hivyo mama? Mama kama vile alitaka kulia. Nilimtazama na kuona hilo, nikamzuga tu Nikamzuga tu pale kwa kuinuka na kwenda zangu nje, kisha nikaandaa chakula chake haraka haraka, na niliporudi mama alinitazama akaniuliza, sasa mwanangu, si utachelewa kwenye kazi zako? Nilitabasamu nikasema, sio mbaya ikiwa wewe ndio sababu nimechelewa. Najua maombi ya mama yangu mbele ya Mungu juu yangu yalivyo na kibali. Mama alitabasamu. Nikasogea na kuanza kumlisha chakula. Nilihakikisha mama yangu anashiba, ndio sasa na mimi najiandaa kwa ajili ya kwenda sokoni. Mama akiwa peke yake nyumbani na sina namna, kama nitakuwa nimemwacha ameshiba nitakuwa na furaha pia. Niseme nini tena juu ya sokoni namna kunavyochangamka. Nilipofika wenzangu tayari walikuwa wameanza kazi na mimi nikaanza kupanga vitu kwenye meza yangu. Sikioni nasikiliza zangu mziki. Nilikuwa na vitu vizuri sana siku hii, lakini kitu cha ajabu sio nyanya wala kitunguu, sio carrot wala hoho, chochote kwangu kinauliziwa hata bei yake, wakati vitu vizuri sana hata mimi naona kabisa ni vizuri. Mpaka mida ya saa 8 sina hata la maana nililofanya, wakati naona wenzangu wanauza hoho, nyanya, vitunguu. Roho ilikuwa inaniuma sana. Mimi nipo nimetingwa na kusinzia na kufukuza nzi tu. Niliona isiwe shida, kama kazi hii haijanipa leo, bora nikamlishe mama yangu mchana. Nilimuaga jirani yangu, nikawa na maumivu, nawaza familia yangu itaishi vipi leo kama mambo yenyewe ndio haya. Mama yangu dawa zake tunanunua vipi kama haya mambo yenyewe ndio haya? Nikawaza nitapata mawazo. Nilifika nyumbani, mama yangu alikuwa kitandani, yupo macho ila hana cha kufanya, namhurumia tu. Nilipofika mlangoni kwake nilisimama kwa muda, machozi yalinitoka huku na mimi nikiyafuta. Mara mama yangu aliniita, Hope mwanangu. Haraka haraka nikajiweka sawa na kuitika, abe mama. Mama akaniuliza, mbona unasimama mlangoni na husemi umefuata nini? Nikasema tu, mama, nimeona nije nikupatie chakula mwenyewe. Mama alisema, binti yangu, unapenda kuteseka, kaka yako akitoka shule tu anakuja kunilisha. Kazi sasa umemwachia nani? Nilinyamaza kwa muda, na baada ya hapo sasa nilitoka na kutafuta chakula, kisha nikarudi na kukaa kando ya mama, nikaanza kumlisha chakula kile. Nilianza kumlisha mama kwa kijiko cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Mama yangu alinidaka mkono. Nilimtazama mama yangu, aliniambia, we binti, ninakufahamu vizuri. Ndiyo sina uwezo wa kuamka hapa, ila uwezo wangu kama mama upo pale pale. Niambie una shida gani? Nilimtazama mama yangu, nilijikuta ninashindwa kujizuia kulia. Nikaweka sahani chini na kumkumbatia mama yangu nikisema, mama, tumemkosea nini Mungu? Mbona maisha yanakuwa magumu namna hii? Tumekosea nini? Mbona tunapitia yote haya? Mama alinibembeleza na kisha akaniuliza, nini kimetokea mwanangu? Nilimtazama mama na kusema kwa upole, mama, tangu niende sokoni sijauza chochote cha maana mama, zaidi ya hii 2000. Wenzangu wanauza, mimi nasinzia tu. Sasa hii ndio nini na vitu vizuri ninavyo? Maisha gani haya mama? Vinaharibika, itakuwaje sasa? Mama alinitazama usoni na kisha akasema, Hope binti yangu, acha kulia. Nilimtazama mama yangu kisha alitabasamu na kusema, Sali, sali binti yangu, ombea biashara yako. Maombi ndio ufunguo pekee ambao utafungua vitu, haviwezi kufunguka kwa ufunguo wowote ule. Sali, usichoke kusali ukiwa kwenye maumivu ya namna yoyote ile. Kuna namna maombi yanafariji tofauti na mimi Au yoyote katika dunia hii anaweza kukufariji. Maombi yako pekee ndiyo yanaweza kukuletea majibu ya maswali yako yote. Kila kitu kipo kwenye hayo maombi. Usisali tu kwa sababu unatakiwa kusali. Sali kwa ushahidi. Sali ukimaanisha, sali kwa uhakika na unataka kikweli kweli kusali. Wengi sana huenda mbele za Mungu kwa sababu wanataka tu kwenda, hawana nia ndani yao, hawajui wanamwamini ama hawamwamini. Muhimu kuliko hata haya maneno yangu hayo unayolalamika hapo, cha msingi wewe ni kusali tu. Nilimtazama mama na kuvuta pumzi yangu. Nilitaka kulalamika tena na mama yangu alitabasamu akisema, acha, acha kulalamika binti yangu. Mshukuru Mungu hata ukipata kidogo. Mshukuru Mungu kwa kila namna. Unajua mwanangu, biashara haitaki mashindano, kwa sababu kila mtu na bahati yake. Biashara haitaki haraka, kila mtu na mwendo wake, na biashara haitaki mashindano, kila mtu na siri yake. Umechagua kusali, basi sali, hata kama sio kikubwa, lakini umepambania haki yako. Nilishika mikono ya mama yangu na kumtazama nikasema, asante sana mama, na kuahidi nitapambana zaidi. Mama alitabasamu na kusema, unapopambana usisahau kusali. Nikacheka na kuchukua sahani yangu nikisema, ndio maana nakupenda. Wakati anasema hivyo, mdogo wangu alikuwa anaingia akisema, mnapendana kweli? Mnapendana wenyewe kama kawaida yenu. Tukacheka nikisema, cha wivu kafika sasa. Tukacheka. Mdogo wangu alisema, da, ungejua nilivyokuwa nakimbia kumwahi mama, kumbe ningetembea zangu tu. Tukacheka huku tukisema, hata hivyo hujachelewa na mimi ndio nafika. Njoo hapa uendelee na mimi nikaendelee na kazi. Si unajua lakini kazi zako. Mdogo wangu akasema kwa kunitazama, usijali kabisa dada, muda ukifika kila kitu nitaweka sawa. Niambie sasa, nitoe kitu leo au utakuja mwenyewe? Nilijikuta nacheka nikasema, we, sitaki mapishi yako tena. Jana kidogo tuhare kisa pishi lako. Nitakuja nipike mwenyewe. Mama alicheka sana huku mdogo wangu akisema, mama, si unaona mwanao, ina maana mpaka muda huu hajalikubali sotojo langu. Tukacheka sana. Tulijikuta tunacheka zaidi. Baada ya hayo mazungumzo, niliingia chumbani kwangu. Nilipofika nilipiga magoti katikati ya chumba changu nikiwa nataka kweli kweli kubariki kazi za mikono yangu, kuziombea kibali zipate kuonekana machoni pa watu na kufanya zivutie kwa watu, kwa sababu Mungu anajua umuhimu wa biashara yangu katika familia yangu. Baada ya hapo niliaga nikasema, ndugu zangu, baadaye. Nilisikia mdogo wangu akisema, kazi njema dada, ukipata pesa leo usisahau nyama. Nikacheka na mama nilimsikia akicheka huku akisema, mjinga sana wewe. Nilianza kutembea kurudi kwenye mihangaiko yangu. Sio kama soko ni karibu sana, ni parefu kiasi, unaweza kupanda gari, lakini mimi tena nimeamua zangu kutembea. Nikatembea mpaka kufika pale nimechoka. Niliweka meza yangu sawa, kisha niliketi. Niliketi kwa muda kama nusu saa hivi ilikuwa imepita, nikiwa nimejinamia, nikasikia sauti, binti ujambo? Haraka niliinua kichwa changu kisha nikatabasamu na nikaweka tabasamu la biashara likaja usoni. Alikuwa ni baba mtu mzima na kijana smart mbele yangu. Nilimsalimia nikiongezea maneno ya biashara, karibu sana, karibu sana. Huyu baba alinitazama na akasema, nashukuru sana. Kisha nikamtazama huyu kaka, yeye anazungumza huku akitabasamu akisema, unauzaje hivi hapa, vipi pale, naomba na pale. Unajua ni kama ndoto vile. Anataka nyanya, sado, vitunguu, sado, karoti, hoho, matunda na mboga mboga. Kama nisimame nimkumbatie mteja ila siwezi.
Nilifuata mfuko haraka haraka na kuanza kuwahudumia kama ndoto vile. Na wahudumia huku nikitabasamu. Mara huyu kaka nikigusa nyanya na yeye kwa bahati mbaya anaigusa hapo hapo, ananionesha, ninamtazama kwa tabasamu tu. Anajua mpaka siamini, ama unajua mpaka siamini kama nimeuza mimi, siamini kabisa. Hawajaenda genge lingine zaidi ya genge langu. Walipomaliza mzee akauliza, unatudai bei gani? Nikataja huku nikitabasamu. Huyu kijana akawa anatoa pesa huku akisifia vitu akisema, una vitu vizuri sana, u msafi pia, meza yako inavutia, tutarudi siku nyingine. Nilitabasamu tu nikasema nashukuru sana, karibuni sana. Sasa alinipa pesa ambayo natakiwa ni mrudishie 5,000. Nikaweka ile pesa nyingine nikaanza kumwomba jirani yangu. Huyu kaka alinitazama na kusema, usijali dada, baki nayo tu, tunashukuru kwa huduma yako nzuri. Uwi, vile nilikuwa na shida na hela, vile huyu kaka anatabasamu anaongea na mimi, ndio sijui nachanganyikiwa au furaha inazidi. Nilijikuta na tabasamu. Ukisikia baba, kuna jambo nilikuomba na nimeona umejibu, ndo hili langu mwenzangu. Mungu amenipa kicheko. Sikuwa hata nimewaza, lakini naona ndani ya muda mfupi nimeuza tena, pengine hata zaidi ya alianza asubuhi. Nilitamani sana nimpigie simu mama yangu, ila hana simu. Natamani sana uone macho ya jirani yangu, lakini sijali kama ambavyo wao walikuwa wakiuza, mimi sijali. Nilikaa nikamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa malaika. Kwa macho ya kawaida ni kama wateja wangu hawa walikuwa ni malaika. Nilijikuta kila nikiwaza na tabasamu tu, na tangu wao walipotoka tu biashara ndiyo kama imefunguka. Sio kama nauza kama wale walivyobeba vitu vingi, ila nauza tofauti na mwanzo. Basi hope mimi nikikaa namkumbuka yule kaka. Sijui hata ilikuwa inatokea vipi. Ninajikuta tu sura yake inanijia kwa kasi sana na tabasamu tu. Mtu ndiyo kwanza nimemuona, sijawahi kumuona, sijui, hanijui, lakini hata najikuta na tabasamu muda wote. Sikuwa nataka kuchelewa sana kwa sababu mama yangu nyumbani. Furaha nayo haikuwa inakoma kabisa. Niliweka eneo langu sawa, nikamwaga rafiki yangu na kuanza safari ya kurudi nyumbani tena nikiwa sasa kawaida, sina hata hasira. Nikiwa njiani nilimkumbuka mdogo wangu anayezungumzia nyama, na mimi nina 5,000 ambayo nimeachiwa na yule kaka baada ya kumhudumia vizuri. Sijui yule ni nani yake, ila ndiye aliyeniachia 5,000. Nikaona sio mbaya, mama yangu na kaka yangu leo wakala vizuri. Nikakumbuka niliingia buchani na kununua nyama, nikatoka nikiwa na tabasamu. Nilipofika nyumbani tu mdogo wangu ambaye huwa anapenda kumuita kaka kama heshima yake, aliponiona tu akasema, umerudi mapema dada, nataka nitoke mara moja, kesho nina mtihani nikajisomee na wenzangu hapo jirani. Nikatabasamu na kumuuliza, ehe, leo ugali au wali? Akacheka akisema, masiara hayo dada, acha kufananisha wali na ugali. Nikacheka nikasema, wewe tena na wali? Basi nilimtaka asichelewe, mimi nikaingia ndani kuchungulia chumbani kwa mama yangu. Mama alikuwa tayari amelala na nilitabasamu na kuvuta pumzi, kisha nikaingia ndani ya chumba changu na kuanza kupiga hesabu zile za pesa. Nimefanya kazi leo huku nikitenga dawa, mahitaji muhimu, biashara kidogo kwenye kibubu kwa ajili ya mdogo wangu shule. Nilipomaliza nilivuta pumzi ya uchovu nikasema, Mungu nisaidie. Baada ya hapo sasa ndiyo nikabadili nguo na kutoka kuelekea nje. Hapo nje hakuna hata sehemu ya kupikia.
Ni unawasha jiko tu la mkaa na kuweka sehemu nzuri ambayo unaweza kukaa ukapika, na mimi napenda sana kukaa mlangoni ndio nipike. Niliandaa mboga nikaweka jikoni, huku kaka yangu akiwa tayari amefanya kazi zingine kama kusafisha vyombo na kufua. Ninampenda sana kaka ambaye anaelewa hali halisi ya nyumbani. Mimi nikaendelea tu na shughuli zingine ambazo najua fika asubuhi zitasaidia kuwahi kazini endapo nikizifanya kabisa. Huwezi kuamini, baada ya kurudi jikoni naanza kuunga mboga, si nikawa kama nipo sokoni, yule kaka amekuja sasa. Nikawa nauliza kuhusu vitu vyangu. Najikuta na tabasamu kisha nashangaa nikisema, Hope, una shida gani? We mbona unatabasamu hivyo? Nilikuwa naona kabisa ninaelekea kuwa mjinga kisa mtu ambaye simfahamu. Kama hujawahi kukutwa na hali kama yangu huwezi kunielewa, ila huwa inachekesha sana. Kwa mara ya kwanza ndio naona kumbe mtu anaweza kushindwa kujizuia kutabasamu kabisa ukiwa unafanya vitu vya kijinga. Nilipika nikiwa nina furaha sana. Nilikuwa na furaha sijui hata ilitokea wapi. Ni kama moyoni nimetunza mzigo ama nimetua mzigo mkubwa sana. Sasa nikawa nimemaliza, ndio narudisha vitu mahali pake. Wakati naingiza chakula nikasikia mama yangu ananiita, mrembo wangu, mrembo wangu. Nitabasamu na kumjibu, mama yangu, umeamka kumbe? Nilikuwa sitaki hata ajibu. Nikawa naelekea chumbani kwake. Mama alinitazama usoni, akawa anatabasamu tu na aliniuliza, mbona unanukia sana, kuna nini leo? Nilicheka sana nikisema, tatizo lako mama Hope, umezoea sikukuu mpaka sikukuu. Mama alitabasamu tu, kisha nilisema, subiri mama, namaliza kazi yangu sasa hivi, nikupe chakula kisha unywe dawa, muda umeenda sana. Mama alitabasamu tu. Ninakumbuka niliingiza ndani kila kitu. Baada ya muda nikawa namwandalia mama chakula, kisha nikaingia chumbani kwake. Alipoona sahani tu mama alitabasamu akisema, mwanangu, leo umeua mtaji, unajua chakula kizuri hivi. Nikatabasamu nikasema, kwa ajili yako mama yangu, ule vizuri upate afya, si unajua nakupenda sana eh? Na kuhusu mtaji usijali, sijatumia mtaji sana leo. Mama alinitazama na kusema, mwanangu, nashukuru sana kwa sababu hujanitupa mama yako. Najua kuuguza kazi sana, najua bado umri wako mdogo, unachoka, lakini bado umechagua mama yako, umenichagua mama yako kwa nguvu zako zote. Namwomba Mungu hapa kitandani ugonjwa wangu usiwe mzigo kwenu wanangu. Natamani sana siku niamke hapa nifanye kazi kwa bidii, ninyi mpumzike. Nilimtazama mama kwa hisia, kisha nilimshika mikono yake nikasema, wewe ni mama yangu, mama yangu umenizaa na mimi sijakulipa chochote. We ni Mungu wangu wa pili kwenye hii dunia. Baraka zangu zipo mikononi mwako. Wewe sio mzigo mama, wewe ni mama, haijalishi tunapitia nini. Usiseme maneno hayo tena, unaniumiza. Jambo kubwa na zuri kuliko mama, niombee, niombee sana mwanao, ili walau tuvuke hatua kadhaa mbele. Nakupenda sana, hunisumbui kitu chochote, na huu ni wajibu wangu kama mtoto kwa mama yangu. Sawa mama yangu, na utapona tu, Mungu ni mwema. Mama alinitazama kwa upendo na kutabasamu, kisha nikachukua sahani kwa upole. Kwa maneno ya mama yakawa yameniingia moyoni kama mtoto namuonea huruma sana. Nikamlisha kijiko cha kwanza. Mama alinitazama kisha akasema, mwanangu, vya kurithi vinazidi ndivyo, vya kurithi vinazidi ndiyo chakula kitamu namna hii. Nitabasamu na kusema, acha utani mama, wewe unapika unajua, wewe fundi sana, nikifikia uwezo wako nafungua mgahawa. Mama alicheka tu na mimi nikawa naendelea kumlisha huku nikitabasamu. Mama akawa anakula huku akinitazama. Baada ya kumaliza, wakati nachukua dawa ya mama yangu, Aliendelea kunitazama, akameza dawa kisha akaniita, Hope mwanangu. Nilimtazama na kusema, abee mama. Mama yangu alisema, nashukuru mwanangu, Mungu akufungulie riziki. Nikatabasamu nikasema, asante mama. Maombi yetu ya leo mchana Mungu amejibu. Siamini hata nimeuza sana leo. Mama alitabasamu na kusema, ndio hilo tabasamu naona usoni au kuna lingine mwanangu? Nikajikuta nacheka nikasema, ila mama unachunguza mpaka tabasamu, si ndio ilivyo mama? Mama akasema, mwanangu we wangu ujue. Haya, niambie siri ni nini ya hiyo tabasamu, nyuma yake kuna nini? Nilicheka nikasema, hapana mama, nimefurahi sana leo. Si unajua mchana nilikata tamaa, lakini Mungu amefanya. Mama alitabasamu akasema, tuendelee kusali tu mwanangu. Kabla hata hatujaendelea, kaka yangu mdogo alirudi akisema, dada, njaa njaa inauma kama nini. Nilitazamana na mama nikisema, huyu ndugu yangu njaa haiwezi kabisa, yani hapo akijua nilichopika utasikia tu mama. Mama alicheka akisema, siwawezi kweli. Nikafika sebuleni, ile tu naandaa tu, mdogo wangu aliuliza kwa hamu sana, kitu cha wali nyama? Wow, hii ndio maana nakupenda mama, wewe ndio mama yangu mimi. Nilijikuta nacheka nikisema, unasikia mwanao huku nishakuwa mama yake tayari, ninapenda kula toto lako, nikisema kwa utani. Tulisikia mama anacheka kwa furaha. Hii kwetu ilikuwa ndio kila kitu. Mimi ndugu yangu tulikula pamoja na furaha. Baada ya kumaliza, kaka sasa alianza kwa kusema, nimeshiba sana, Mungu mpe dada yangu pesa kila siku tule kama leo. Mama kwa chumbani alijibu, ombi lako limekataliwa. Tukajikuta tunacheka. Ndipo mdogo wangu alisema, dada, nashukuru sana kwa chakula, Mungu akubariki sana na kuombea na kupenda sana. Nitabasamu, akatoa vyombo na kwenda kusafisha na mimi nikasafisha ndani. Tukaingia chumbani kwa mama tukasali pamoja na kisha kila mmoja aliingia chumbani kwake. Nilipokuwa chumbani nilijitupa kitandani kama nione vile. Nilijitupa kitandani kama sioni vile, nacheka tu. Kinachonichekesha najua sasa, kila nikimkumbuka yule mkaka najikuta chizi wa kujitegemea. Kesho yake nilifanya majukumu yangu kama kawaida. Nilihakikisha mama namuacha salama kabisa wakati nikielekea kwenye mihangaiko yangu. Nilitamani sana kumwona yule kaka, lakini haikuwa rahisi, maana amenunua vitu vingi sana, hivyo sio rahisi kurudi na sijawahi kumuona kabla. Hivyo siku hii iliisha, natazama huku na kule na hakuja. Niliishi hivi kama wiki, hata nilikata tamaa kabisa ya kumuona. Nakumbuka hata siku moja nilirudi nyumbani, roho inaniuma sana sijamuona eti. Kiasi mama yangu aliniuliza, mbona umepoa sana siku mbili hizi, kuna tatizo? Nilimtazama mama na kusema, hapana mama, hakuna tatizo. Mama alinitazama na kusema, lolote linalokupa wakati mgumu, ita Mungu katikati yake. Unaweza kuona hafanyi kitu, lakini ndo hivyo tayari amefanya, kwa sababu kuna wakati Mungu anakupa kile anaona kinafaa kwa wakati huo. Nilimtazama mama na kusema, unajua mama, una imani sana. Sasa mfano hapo kitandani kwa maombi yako, si ungekuwa umepona? Mama alitikisa kichwa na kusema, temea mate chini mwanangu, kama usirudie kusema hivyo. Sikuwa hivi mimi, na jambo la muhimu, nipo tunaongea, tunabadilishana mawazo. Hata ningekuwa siwezi lolote, unaniona kila siku, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni kweli sijaamka kitandani, lakini pengine hii ndio njia sahihi sisi kuishi na inatuweka karibu zaidi na Mungu. Huwezi jua kulala kwangu ndio sababu ya maisha yetu yapo hivi sasa. Usikate tamaa upesi, Mungu yupo na njia nzuri hazichunguziki. Unanielewa mwanangu? Nilijikuta hata najisikia aibu. Nilisema nimekosea mama, naomba unisamehe. Mama alisema kuwa sawa mwanangu, na kuomba tabasamu.
Tulifanya ratiba za kila siku kisha nikaenda kulala. Nilikuwa nasubiri tu miujiza nimuone tena yule kaka nifurahi. Wiki kama mbili hivi zilipita, nikamkumbuka sana. Siku hii tena nilimuona huyu kaka mbele ya meza yangu. Nilipomuona nilijikuta na tabasamu. Alinitazama pia nikatabasamu, akisema tumerudi tena. Nikatabasamu kisha nikamsalimia yule baba. Shikamoo baba. Huyu baba alisema kwa tabasamu, marhaba mwanangu, una vitu vizuri sana, tuchagulie kama ile siku. Haraka haraka nilianza kuwapangia huku kijicho cha wizi kikimtazama yule kijana ambaye naona raha kumtazama, na yeye alinitazama anatabasamu tu. Safari hii niliwaongezea na vitu vingine tena, basi ikawa raha moyoni kwa moyoni. Kwanza napata hela na nyingine nimemuona tena leo, nikasikia sauti yake akiniongeresha sana, nasikia raha sana. Walinunua vitu vingi sana, nikafurahi. Kisha walibeba mfuko kila mtu wake, wakalipia na wakaanza kuondoka, huku nikiwa na tabasamu tu. Baada ya sekunde nikainama na kuweka pesa vizuri. Ile nainuka tu nashuhudia yule kijana ambaye ananifanya mimi namtazama ameanguka chini. Msikilizaji na mtazamaji wa tamthilia hii nzuri kabisa ama simulizi hii nzuri kabisa ya Mpenzi wa Moyo, tuishie hapo kwa leo na tutaendelea katika sehemu inayofuatia, yule kaka ambapo alianguka chini. Shukran, mimi naitwa Aziz Mafumbira.